Mazoezi ya strength training au kunyanyua vitu vizito sio kwa ajili ya wanaume peke yake. In fact, wanawake wanatakiwa wafanye mazoezi ya kunyanyua vyuma vizito kuliko wanaume. Nitakwambia. Namba moja, wanawake hawana misuli in nature. Na misuli ndio survival mechanism. Ukitaka kupigana na magonjwa yote lazima kwanza uwe na misuli. Namba mbili ni estrogen dominance. Okay, wanawake ni wanaoongoza kupandishwa na homoni ya estrogen na kutunza mafuta zaidi. Hiyo homoni inafanya mafuta na kuwa tunzo sana kwenye maeneo tumboni, mgongoni, shingoni, cellulite kuliko wanaume, kwa sababu wanaume wana testosterone hormone. Yaani mwanaume akifanya mazoezi mara moja mara mbili tayari ameshakuwa na misuli. Namba tatu, mambo ya uzazi. Wanawake wengi siku hizi wanapata matatizo ya changamoto ya uzazi, mimba anapata tabu kushika mimba, mimba zinatoka sana, miscarriage, kwa sababu ya maisha, wanakula chips, pizza, burger, lazima ikashikiliwe, lazima akashone, sijui nini. Actually wanawake ni viumbe strong sana. Mwana mama mwenye mimba mpe sana respect, maana sio rahisi. Lakini wa siku hizi iko very easy. Yani like mtu anataka kwenda kujifungua anaogopa yani hawana nguvu ya kupush kwanza. Kiasi kwamba hawanaogopa kujifungua, wanaenda C-section. Wanazeeka haraka pia. Okay, kwa sababu hawana misuli. Na wengi hawajui, baada ya kufocus na mazoezi, baada ya kunyanyua vitu vizito, anahangaika na supplement, anahangaika na vipodozi, anahangaika na kuchoma sindano. Wanawake wanapenda sana shortcut. Nyanyua vitu vizito. Fanya mazoezi ya strength training. Hiyo ndio shortcut. Hauwezi kuwa mwanaume, homoni zako haziwezi kuwa kule. Kuwa misuli sio jambo rahisi kama mnavyodhania nyie. Mwingine akasema okay, gym ni expensive. Unaweza kununua dumbbells ukaweka nyumbani. Mara nyingi mazoezi yangu mimi natumia dumbbell. You can learn. Hauhitaji misuli tu, hauhitaji kufanya mazoezi upunguze tumbo. Unaweza kufanya mazoezi for longevity. Yaani maisha yako yote ya depend kwenye mazoezi. Hauna hela kulipa trainer. Ndio, hauna hela ya kulipia gym. Unatumia simu aina gani? Mara ngapi vipodozi unavyotumia vinagharimu kiasi gani kila mwezi? Hizo supplements unazokunywa zinagharimu kiasi gani? Hayo mafuta, hizo lotion, saluni. Unaweka nywele 50,000 kila baada ya wiki 2, dumbbell sawa, 80,000 sijui kilo 5, unashindwa kuziweka ndani, zinakaa lifetime. Unaweza kuolewa wewe, mtoto wako, mjukuu wako kwaje kuzitumia. Na wanawake wanapenda sana miujiza. No wonder wanawake wanajaa sana kwenye majengo yanayotoa miujiza. Yaani unajiuliza kwa nini wanawake wapo sana mule kuliko wanaume. Sio kwamba wana shida sana kuliko wanaume, lakini wanawake wanaamini kwenye miujiza. Najua ulimwengu ni mgumu kwenu. Najua hizi ajenda sijui za 50-50 sijui ni ngumu kwenu, hamziwezi. Hamziwezi kashikashi unapata wanaume. Lakini unatakiwa kuelewa miujiza haipo. Sawa. Unaenda unaambia pokea mume, pokea mume, unataka kupokea, unafanya nimepokea, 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 nimepokea. Huku DM za watu ujibu. Huku kila mwanaume unatukana. Oh, sio type yangu. Bora nilie kwenye range kuliko kwenye baskeli. Yaani unataka mwanaume ambaye yuko hapa, hautaki kukua na mtu. Na unaenda kila siku za ibada, unapiga magoti like unalia, "Baba, naomba mume." Mume hapatikani hivyo.